Kwamba juzi, wiki iliyopita, siku ya Alhamisi tarehe 6, Mheshimiwa Halima Mdee alikuwa anajisikia hali yake ya afya imebadilika, akaamua kwenda hospitali ya Agakhan kwa ajili ya check up ya kawaida, utaratibu wake wa kawaida wa kujifanyia vipimo kama ambavyo madaktari wanashauri tuwe tunafanya kujipima mara kwa mara. Alipofika daktari wake akamwambia kwamba kuna tatizo wamegundua tumboni, waliona kama ana kauvimbe fulani. Kwa hiyo akamshauri kwamba ni muhimu akafanyiwa upasuaji wa haraka ili hilo tatizo lisiendelee. Kwa hiyo baadaye akakubaliana na madaktari. Kwa hiyo ilipofika saa 11 jioni basi akawa amelazwa, akafanyiwa upasuaji juzi Ijumaa, akafanyiwa upasuaji Ijumaa na baadaye akabaki hospitali kuanzia Ijumaa, Jumamosi na jana Jumapili. Tunashukuru Mungu kwamba ameruhusiwa sasa kutoka hospitali. Kwa hiyo jana Jumapili majira ya mchana ameruhusiwa. Kwa hiyo sasa anaendelea na kuuguza kidonda kilichotokana na jeraha la upasuaji. Lakini tupende kuwashukuru Watanzania wote ambao wamefika hospitali, wengine viongozi wa dini, wengine wameweza kufika na kumuombea, wengine wamemuombea kwa imani zao wakiwa maeneo tofauti ya nchi, wanachama wa CHADEMA ambao wameendelea kumuombea na marafiki wote. Tunawashukuru sana kwa hilo, lakini tuwaambie tu kwamba ametoka hospitali na tunashukuru Mungu afya yake inaendelea kuimarika. Na hata leo nimeona salamu zake akiwashukuru Watanzania waliomuombea, ameziandika na kuzisambaza kwa njia ya ukurasa wake wa Twitter. Kwa hiyo inadhihirisha kwamba afya yake inaendelea kuimarika kadiri muda unavyokwenda.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.